Afrika. Afrika ni bara zuri lenye mali na kila aina ya kitu kizuri ndani ya hilo bara. Ila kwenye bara letu la Afrika tumekumbana na hali ngumu sana ya umaskini. Hivyo hiyo hali ya umaskini inatupelekea mpaka watu kuamua kwenda kutafuta maisha kwenye mabara mengine. Sasa assume imekukuta wewe, assume hii story ya kweli imekukuta wewe, yaani kana kwamba unaenda kutafuta maisha kwenye bara jingine, watu wana utamaduni mwingine, nchi ya tofauti na kila kitu cha tofauti na ulichozoea nyumbani kwenu ama kijijini kwenu. Hauna ndugu kwenye hilo eneo, hauna kitu chochote unachokijua. Sasa twende moja kwa moja kwenye story ambayo nakuletea hivi leo. Mke mmoja ajulikanaye kwa jina la Beatrice Matuku asimulia yaliyomkuta katika nchi ya Saudi Arabia alipoenda kutafuta kibarua, alipoenda kutafuta kazi kutokana na hali ngumu aliyoiacha nyumbani kwao. Beatrice Matuku ni mama wa mtoto mmoja, na alivyoenda kwenye hiyo nchi ya Saudi Arabia, nyumba aliyoenda kufanyia kazi, alienda kufanya kazi kama mfanyakazi wa ndani. Katika hiyo nyumba alikutana na mdada mwingine wa kazi, kwa hiyo ukiunganisha na yeye wanakuwa jumla wafanyakazi wawili katika nyumba hiyo. Mfanyakazi huyo aliyemkuta anaitwa na anajulikana kwa jina la Shalmin. Shalmin ambaye alikuwa anadaiwa kuuawa na bosi wake katika hiyo nchi ya Saudi Arabia kutokana na hiki kisa ambacho naendelea kukupa. Anatuambia kwamba bosi wangu alikuwa ananifanya muda wote niko ndani, hataki nitoke nje, muda wote nashinda ndani nikiwa na mwanadada mwingine ambaye nilimkuta anayejulikana kwa jina la Shalmin. Shalmin yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kumuuguza mtoto wa bosi. Mtoto wa bosi alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo kazi ilompeleka Shalmin kule ni kumuuguza mtoto wa bosi, huku Beatrice Matuku yeye akiwa ni mfanyakazi wa vitu vingine vya ndani. Beatrice anadai siku moja alisikia kilio cha mtu analia. Baada ya muda akashangaa tu kimya, akasikia mlio wa risasi umepigwa, akaona kimya tena. Jaribu kwa nguvu zangu zote, anadai Beatrice, kumuita mwenzake ambaye ni Shalmin, lakini aliona kimya, hajibiwi. Shalmin haitiki, Shalmin asemi lolote. Ni mapema kabla ya tukio kutokea, Shalmin alimwambia Beatrice kwamba mimi nitakufa leo, sina cha kuponea. Sasa Shalmin kwa uoga wake kanamwambia Beatrice, Beatrice kwa ugeni wake akawa haelewi nini kinachoendelea. Tukio hilo lilivyotokea lilimshtua sana huyo Beatrice Mutuku. Baada huo mlio wa risasi akumsikia tena Shalmin akiwa anaongea. Sasa Beatrice asogee kwenye chumba kingine ambacho amesikia huo mlio wa risasi. Wakati anafungua mlango, Beatrice Mutuku alikutana na damu, huku mwenzake Shalmin akiwa amelala chini, hajui kama amekufa au yuko hai au amezimia. Alikutana na bosi na mke wake wakiwa wanatoka, wamembeba mtoto, wanapishana naye, yani mlangoni, kwenye huo mlango wa hicho chumba. Bosi na mke wake wanatoka pamoja na mtoto, wakamwambia kwamba Beatrice, inabidi vyovyote uubebe mwili wa rafiki yako mwenzako uupeleke chooni. Haikuniingia akilini kwamba bosi anaweza akafanya kitendo kama hicho, anaweza akafanya ukatili kama huo kwa Shalmin, manake alikuwa anaonekana sio mtu wa design hiyo. Kuwaza, kwa nini Shalmin amelala pale chini? Kwa nini walianza kuniita mimi? Shalmin amekufa? Shalmin namuona hapumui. Nini kinaendelea hapa? Jaribu kumuita jina lake kwa sauti ya chini chini, sababu sikutaka bosi na mke wake wagundue kama nachunguza kitu. Ila Shalmin hakuwa ananiitikia. Nilikuwa naogopa sana sana, naogopa mno, Beatrice Matuku anasema. Beatrice aliogopa kuubeba huo mwili hadi chooni kwa kuhofia kwamba anaweza akaacha alama za vidole kwenye nguo au kwenye mwili wa Shalmin na kuonekana yeye ndo muhusika wa lile tukio. Beatrice aliogopa sana baada ya mlio wa kwanza kusikia ukiwa ni risasi. Je, Kwa wewe msikilizaji, ingekukuta wewe kwenye nchi ya watu, huna ndugu, hujui ukimbilie wapi, ndo kwanza umefika, uelewi mazingira yapoje, ungefanya nini? Tuendelee kumsikiliza Beatrice anachokisema, alichoendelea kukisema juu ya hili sakata lake. Anadai baada ya kupigwa na bosi wake sana, ndo ikabidi aubebe mwili kuupeleka mpaka chooni ukiwa unavuja damu. Bosi ikabidi amfungie Beatrice na Shalmin marehemu, ambaye Beatrice hakuelewa kama ni kweli amekufa au inakuwaje, kutokana na ile pressure baada ya kusikia mlio wa risasi, akili kama inaruka. Sasa wakati wamefungiwa kwenye chumba cha choo, choo anachodai Beatrice kwamba hakina bomba lolote, kwa hiyo ni sinki tu lipo la choo, basi ndo walikofungiwa yeye na Shalmin. Beatrice anadai kwamba Shalmin alikuwa ni binti mdogo sana, binti ambaye hana hata mtoto. Alikuwa kwa kukadiria umri wa miaka 24, 23 hadi 22 kwa anachosema Beatrice Mutuku. Kama alifungiwa na huo mwili kwa muda wa siku 3 chooni, akashindwa kulala Beatrice, mwili ukaanza kutoa harufu, anashindwa kujizuia, maji hakuna, ikabidi aanze kunywa maji ya chooni ili na yeye aweze kuishi. Nilikuwa nakunywa maji ya chooni, sikuweza kulala kabisa, anahadisia Beatrice Mutuku. Hivi sasa akilini mwangu inanijia ile picha ya Shalmin, iliniuma sana, niliumia sana, sitokuja kusahau. Sitokuja kusahau hichi kitu, aliongea Beatrice. Msikilizaji wewe, ikikukuta hali kama hii kwenye nchi ya watu, ukiwa katika situation kama ya Beatrice Mutuku, nini utakifanya? Story hii itaendelea muda sio mrefu. Nini kiliendelea baada ya hilo tukio kutokea? Asante sana.